Mimi kwangu movie nzuri sio lazima mpaka niangalie. Yaani ukinitajia cast tu ama actors ambao wamehusika humo ndani, najua hii ni movie kali sana. Hii ni trailer ya movie inaitwa Bullet Train ambayo imeachiwa na Sony. Nilipoona cast tu ya watu ambao wamehusika ndani ya hii movie, nikasema hii movie inaenda kuwa movie kali kinoma noma. Nisikilize watu ambao wapo humo ndani, afu and then wewe mwenyewe tengeneza mental picture. Yupo Brad Pitt ndani, yupo Zazie Beetz, yupo Sandra Bullock, yupo pia Logan Lerman, yupo pia Michael Shannon, Brian Tyree Henry, yupo Hiroyuki Sanada, Andrew Koji pamoja na Lady Gaga. Hao ni baadhi ya watu tu ambao wapo ndani ya hii movie ya Bullet Train. Sasa Sony wameachia trailer ya kwanza ya Bullet Train, na of course mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa review ili uweze kuelewa Bullet Train ni movie ambayo inazungumzia kitu gani. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema movies in Swahili. Bana, karibu sana. Sasa movie ya Bullet Train ni movie ambayo inaelezea event ambayo imetokea Japani ndani ya treni ambayo ni treni ya spidi sana, ndio maana imeitwa Bullet Train. Ni treni zile za spidi ambazo zinasafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Sasa hii ni treni ambayo inatoka Japani katika mji wa Tokyo inaelekea katika mji mwingine unaitwa Morioka. Ni safari ya kama masaa 2.5 kwa treni, kwa gari ni kama masaa 6.5, na kuna umbali wa kama kilomita 500 na kitu hivi na zaidi. Ndani ya hiyo treni kuna briefcase ambayo imewekwa humo ndani, ambapo mpaka sasa hivi kwenye trailer ukiangalia hawasemi hiyo briefcase ina kitu gani. Lakini sasa kuna assassins watano tofauti ambao wote wametumwa kwa ajili ya kwenda kuchukua hiyo briefcase. Yani kila mtu amepewa mission kwenda kuchukua hiyo briefcase kuhakikisha anatoka nayo. Na moja kati ya assassin ambao wapo humo ndani ni Brad Pitt ambaye amecheza kama Ladybug. Ladybug yeye huyu ni assassin ambaye inaonekana ukiangalia katika trailer vizuri ni kama vile amefanya sana hiyo kazi, kwa hiyo amechoka sana kuua watu. Ukisikiliza vizuri kuna sehemu anapigiwa simu na mwanamke, and I think ile sauti ni ya Lady Gaga. Anapigiwa simu anaambiwa kwamba anaenda sehemu fulani, and then anakuta kuna bastola amewekewa, kisha anaambiwa kwamba anapewa hiyo kazi. Ni kama vile anakataa, lakini yule mwanadada anamwambia kwamba ni kama vile umesahau what you are doing for living, yani umesahau kazi ambayo huwa unaifanya, yani umesahau kazi yako. Kwa hiyo chukua hiyo gani, ingia kwenye treni. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta briefcase. Lakini ukiangalia ni kama vile Ladybug yeye aliacha ile bastola, hakuingia na ile bastola katika ile train. Sasa wakati anaenda kutafuta hiyo briefcase ndani ya hiyo treni, akakutana na assassins wengine wanne, kwa maana yeye ni watano sasa, wengine wanne wakiwa katika mission hiyo hiyo ya kutaka hiyo briefcase. Haijajulikana mpaka sasa hivi hiyo briefcase ina kitu gani. Sijajua kama Sony watachia trailer ya pili labda itaelezea hiyo briefcase ina kitu gani, lakini muhimu ni hiyo briefcase. Sasa kitu ambacho kipo ambacho unatakiwa kuelewa, director wa hii movie ya Bullet Train ni director ambaye amehusika kutengeneza Deadpool ya pili. Sasa kitu ambacho mpaka sasa hivi nakiona ambacho kitakuwepo katika hii movie, cha kwanza kabisa elewa kwamba kutakuwa na mikato mikali sana ya mapanga, kwa sababu director wa Deadpool, tunajua Deadpool ni mtu wa kutumia mapanga nini hivyo. Sasa just imagine hii movie imeactiwa Japani, and then wa Japani wamehusika mule ndani, wale samurais umeona pale, mtu kama Sanada yupo mule ndani, Andrew Koji, wale ni watu ambao wanapigana kwa mapanga. Sasa just imagine director wa Deadpool umempa hiko kitu, ni sasa umpe Michael Bay movie ya milipuko, unajua utaona explosions nyingi sana. Sasa humu ndani director wa Deadpool amepewa hiyo heshima ya kusimamia mchongo wa Bullet Train. Kwa hiyo mapanga atakuwa mengi sana, damu za kutosha. Ila kikubwa ambacho kwangu nimeenjoy mpaka sasa hivi ni cast, yani list ya watu ambao wamehusika humu ndani. Sijamuona Brad Pitt muda mrefu sana, and kwangu mimi naona ni moja kati ya actors ambao huwa wanafanya vizuri sana, yani akichukua project ujue ni project ya heshima kweli kweli. Movie inaitwa Bullet Train, inatarajiwa kutoka Julai chini ya Sony. Kwa hiyo tusubiri trailer ya pili ama tusubiri pale ambapo itatoka rasmi. Sijajua kama Sony wataachia. Mimi kitu kikubwa ambacho napenda kutoka kwa Sony ni jinsi ambavyo kwanza picha zao. Yaani unajua movie ya Sony ikianza tu unajua hii ni movie ya Sony kama ni mpenzi wa filamu za Sony. Lakini kikubwa zaidi ambacho napenda kutoka Sony ni jinsi ambavyo story zao, yani hizi za project moja moja kama hivi Bullet Train zinakuwa ni kali sana. Yani sijawahi kuona mimi Sony wakani disappoint yani kwa kiwango kikubwa, hapana. Kwa hiyo hii nasema inaenda kuwa movie kali sana. Na kitu kingine ambacho nimekiona mpaka sasa hivi bwana, Sony kwa mwaka huu 2022 wana list ya movie kali sana. Kuna Morbius inatarajiwa kutoka. Hao ni Sony. Sony wameamua kwamba wasipoe hata kidogo, yani wasiboe wala wasipoe. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi.
Kabisa ya Kiswahili, hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari za movie kutoka kwangu. Washikaji zangu wengine walikuwa wanasema kwamba Snash umepotea, Snash bwana mbona kimya, Snash sijui design kama umeziacha kufanya review za movie. Hapana, naomba mtambue kwamba sijaacha kufanya review za movie na nitaendelea kutoa madude makali na mtakuwa mna enjoy kila siku kupata madude makali kutokea kwangu. Muhimu ni kuhakikisha kwamba wewe una share tu kile kitu ambacho umekiona, una share kwa washikaji zako. Naomba nitoe shout out kwa wanangu ambao wametisha mpaka sasa hivi kuweka makomenti yao kwenye YouTube channel yangu. Huyu anaitwa Robi Kilua ametisha kinoma noma. Mwingine anaitwa King Haule ametisha. Kuna Mandungu Sita ametisha. Kuna Onesmo Mariki ametisha. Kuna J 47, watu ambao wametisha zaidi. Robert Frederick ametisha, yupo Shakuru Omali ametisha, Hisa Hassan ametisha, Isa Juma, yupo Ibrahim Sadiki, yupo Kazibari Maokola ametisha pia, yupo Godfrey Godwin ametisha, Halidi Juma, yupo Simoni Sabai ametisha mwanangu, My Blessing Relix ametisha pia, yupo Santi Z ametisha, Anskana pia, Juma Sefu ametisha, bana Hamisi Salumu ametisha. Bwana washikaji zangu, endeleeni kuacha comment hapo chini kwa sababu nyinyi yote ambao mnanipa comment mnanifanya kunipa inspiration zaidi na mmetisha kinoma noma.